Ni mtu kuapa, kutamka yale maneno ya yamini, lakini hajakusudia kuwa hiyo ni kiapo, mazoea tu ya lugha. Wallahi sikuwahi ndugu yangu, kama hivyo unasema, umetumia neno wallahi, lakini hujakusudia kuapa. Sasa haiambiwi hapa umeapa, ada tu ya watu kwenye lugha yao wanayatumia hayo maneno. Kwa hiyo Allah anasema la yuakhidhukumullahu, hata kuadhibuni Allah, billaghwi fi aymanikum, kwa zile yamini zenu, matamko ya yamini, lakini hamjakusudia kuapa. Walakin yuakhidhukum, lakini Allah atakuadhibuni bima kasabat qulubukum, kwa zile yamini mmekusudia hasa nyoyoni mwenu kuapa, halafu mkenda kinyume na yamini zenu, hapo Allah atamwadhibu mtu. Wallahu ghafurun halim, lakini pamoja na hivyo Allah ni mwenye kusamehe na ni mpole kwa waja wake. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wala taj'alu Allaha urdatan, musimfanye Allah ndiyo pingamizi, ndiyo kikwazo, ndo kinga, liaimanikum, kwa sababu ya yamini zenu mukiapa kwa jina lake. Hapa inakusudiwa asili ya mambo yote ni kheri, na Allah amri zake zote ameamrisha hiyo kheri, ameamrisha mema na anakataza mabaya. Sasa mtu anaweza akasema mimi sifanyi jema hili. Kwa nini hufanyi? Na hili ni jema, kwa sababu mie nimeapa hili sifanyi. Kwa hiyo nataka nitimize, niipe haki yamini yangu, niitendee wema yamini yangu. Mie nimeapa fulani simsemeshi. Sasa madam nimeapa, natimiza kiapo changu, simsemeshi. Wakati kumnunia mtu kutokumsemesha ni kosa, na kusema naye na ukakutana na uso mchangamfu ni wema miongoni mwa wema. We unasema sifanyi hili kwa sababu nishaapa. Kwa hiyo umemfanya Allah ndo kinga ya kukuzuia wewe kufanya lile jema, au umemfanya Allah ndo kinga ya kukufanya wewe ujizuilie na kutokutenda ovu. Yani hili jambo ovu unalofanya unaambiwa usilifanye, unasema mimi ndo nishaapa, sasa naogopa nisende kinyume na yamini yangu. Mmefahamiana hapo eh? La taj'alu llaha, musimjalie Allah urdatan, kwamba yeye ndo pingamizi, kikwazo, obstruction, kwamba ni kwa sababu nimeshaweka jina la Allah hapa, nimeapa, basi jambo hili sifanyi, nimeapa sifanyi. Na mifano ni mingi. Umekosana na mtu ukaapa, kaburini kwangu asije, hata akisikia nimeumwa asije kunitizama. Sasa hilo si katika wema. Lakini wewe unasema mimi nishaapa, kwa hiyo sendi kinyume na yamini yangu. Hapo utakuwa unakosea, unamweka Allah ndo pingamizi, ndo shahidi, ndo kikwazo cha kwamba kwa sababu ya jina la Allah jambo hili kwangu japo ni halali lishaharamika, nimeapa sifanyi, sifanyi. Itakuwa umetengeneza weye kosa, umemfanya Allah pale kwa sababu ya Allah, kwa ajili ya Allah sifanyi kheri hii. Mnanifahamu? Mnafahamu aya inavyokataza? Wala taj'alu llaha, wala musimjalie Allah urdatan, ndiyo pingamizi, ndicho kitu kilichokaa kati hapa kikazuia mimi kufanya kheri, au kikanifanya mimi Nidumu katika shari kwa sababu nimeapa. Vipi anakuwa Allah ni urda liaimanikum, kwa sababu ya yamini zenu, viapo vyenu. Tumekatazwa kuapa hapa ovyo. Usifanye yamini kama chumvi kwenye kila chakula, hata tango lazima utie. Mmenifahamu vizuri eh? Yaani maana yake maneno haya, la taj'alu alhalafa billahi, musijalie kuwapa kwenu kwa jina la Allah sababan mani'an, iwe ndiyo sababu inayozuia an fi'li lkhairi, kufanya kheri mbalimbali. Msijalie yamini munazoapa kwa jina la Allah kuwa ndo sababu inayokuwa inazuia nyinyi kufanya kheri. Fatataallalu bilyamini, mukatengeneza sababu na hoja, kwa sababu nimeapa mie nishakula yamini, kwa hiyo madam nimeapa yamini, jambo hilo sifanyi, sifanyi. Wakati unalosema sifanyi ni jambo la kheri zuri, limehimizwa. Wewe unatumia yamini yako ndo pingamizi ya kukukwaza wewe usifanye kheri. Hicho kitu hakuna, hakitakiwi. Fatataallalu, mukatengeneza sababu, yani illa biliyamini, kwa sababu ya yamini mulizoapa. Bi an yakula ahadukum, kwa mfano mmoja wenu kusema qad halaftu billahi alla afaluhu, mimi nimeshaapa kwa jina la Allah jambo hili sifanyi. Kwa hiyo umemfanya Allah ndo kizuizi, ile kheri isifanywe. Wa uridu an ubirra biyamini, na mimi ninataka niitendee haki yamini yangu, nishaapa, kwa hiyo siendi kinyume na yamini yangu. Msifanye hivyo, ndo hiyo la tajalu llaha urda, msimfanye Allah ndo kizuizi, ndo pingamizi. Bali faalu lkhaira, lakini mnachopaswa kufanya hiyo kheri iliyoko mbele yenu muifanye. Wakafiru an aimanikum, na yamini zenu mlizoapa zifanyieni kafara. Ipo mmepewa kafara tuliyamini, hata kama ushaapa, lakini uliloliapia halifanani na hicho kiapo ulichoapa. Na hapa siswali tena, ndo utasema madamu nshaapa siswali. Kwa mfano, na hapa fulani simpi msaada. Kumpa mtu msaada ni kheri. Sasa utatumiaje kitu jina la Allah likuzuie kuifanya kheri? Msitumie jina la Allah mkalifanya ndo kikwazo cha kukuzuieni kufanya mambo ya kheri. Lakini kheri iliyopo mbele yenu ifanyeni, kama ndo mliapa hamtofanya, yamini ina kafara yake. Kwa hiyo fanyeni kafara tulyamini. Fakafaratuhu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba. Kafara ya yamini, kama uliapa sifanyi jambo fulani halafu ikabidi ulifanye hilo jambo, inabidi kwanza yamini yako ile uivunje kwa kufanya hiyo kafara, alafu hilo jambo lifanywe, litendwe, maana limeagizwa, ni la kheri, ni wajibu. Pengine itakuwa kafara ya yamini ni kulisha masikini 10 au kuwapatia kivazi masikini 10, yani uwape msosi masikini 10 au uwape nguo masikini 10, au tahriru raqaba, au muache huru mtumwa. Ikishindikana yote hayo hayawezekani, basi ni kufunga, au adlu dhalika siyaman liyadhuka wabala amri. Kigezo kinachofanana na hayo, basi mtu afunge. Kashindwa kuvisha maskini 10 au kulisha maskini 10, atafunga. Kwa hiyo toa kafara ya yamini, halafu hilo jambo la kheri litekelezwe, ndo kinachokusudiwa hapo. Qala Ibn Abbas, amesema bwana Abdullah ibn Abbas, la taj'alanna Allaha urdatan liyaminika, ndugu yangu mu'min, Usimjalie Allah kuwa ndo pingamizi kwa sababu ya yamini yako uliyoiapa kwa jina lake. Ukajenga hoja, mimi ndo nishaapa, kwa hiyo naogopa kwenda kinyume na yamini yangu. Hapana, kwenda kinyume na yamini pia ni kosa. Lakini Bwana Abdullah ibn Abbas anasema la taj'alanna Allaha urdatan liyaminik, usimfanye Allah ndio kikwazo cha kufanya jambo jema kwa sababu ya yamini yako uliyoiapa kwa jina lake. Allah tasnaa alkhair, yamini ikakufanya usifanye jambo ambalo ni la kheri. Lakini ikikutokezea hivyo, kaffir an yaminik, toa kafara ya yamini yako, wasna'il khaira, alafu hiyo kheri ifanye. Fanya kafaratul yamin, alafu hilo jambo jema lifanywe. Antabarru, yamini zisikufanyeni kuwa zisiwe kwenu ni kikwazo cha kutokutenda wema, birri. Antabarru, yamini zikakufanyeni msifanye wema. Watattaku, na yamini zikakuzuieni kufanya uchamungu, wakati ndio lengo haswa la maagizo ya Allah kwenu, mnatakiwa muwe wacha Mungu. Kasema uchamungu huu si utekelezi kwa sababu nilishaapa, wewe utakuwa hujanyooka. Watuslihu baina nnasi, au kwa sababu ya yamini ikashindikana nyinyi kusuluhisha baina ya watu. Fasulhu khair, kutengeneza mambo ya watu ni jambo la kheri. Mtasemaje hili mimi siwezi kushiriki kwa sababu nimeshaapa sitoshiriki, nimeshaapa sitokaa na hawa jamaa, nimeshaapa sishughuliki, sijumuiki na wakina fulani. Kujumuika na watu ni jambo jema, ni wajibu. Kujumuika na watu ni wajibu. Wewe unasema nimeapa sijumuiki na hawa, ukajiona ndo mjanja sana, mwerevu sana, kisa nimeapa na siendi, sitaki niende kinyume na yamini yangu. Yamini isiwe ni kikwazo cha kutokutenda wema, na yamini isiwe kikwazo cha kusuluhisha baina ya watu. Yamini isiwe kikwazo ya nyinyi kuenda katika uchamungu. Wala tajalu llaha urdatan, musimfanye Allah kuwa ndo pingamizi liaimanikum, kwa sababu ya yamini zenu mnazoziapa kwa jina lake, mkasema nishaapa, kwa hiyo siwezi kufanya madam nimeapa. Antabarru, kwa sababu yamini, kwa sababu ya yamini ikalazimisha yamini msitende wema. Watattaku, kwa sababu ya yamini mkalazimika msiwe wacha Mungu, mujizuie kwenda kwenye ucha Mungu, kisa anishaapa. Watuslihu baina nnasi, na kwa sababu ya yamini ikashindikana nyinyi kusuluhisha baina ya watu. Haya ni mambo yenye kipaumbele, ni mambo muhimu, mambo ya fadhila ya kheri. Huwezi ukasema sifanyi kwa sababu nishaapa sitofanya. Kwa hiyo toa kafara ya yamini na ufanye haya mambo ya kheri. Yaani maana yake la tajaluhu taala, musimjalie yeye Allah binafsi, Allah mtukufu, sababan mania, ni sababu ambayo inakuwa ni yenye kuzuia, ni kikwazo, anil birri wattaqwa wal islahi baina nnas. Kwa sababu ya yamini nimelishalia hapa jina la Allah, kwa hiyo hapa kutakuwa kwangu kuna kikwazo, nimezuilika kushiriki kwenye mambo ya birri, wema, wataqwa na uchamungu, wal islahi baina nnasi, na kusuluhisha, kupatanisha, kutengeneza mambo baina ya watu. Msifanye hivyo. Waqad nazalat fi Abdillahi ibn Rawaha, aya hii ilishuka kuhusu sahaba wa mtume huyu anaitwa Abdullah ibn Rawaha. Hina halafa an la yukallima hatanahu, aliapa hatomsemesha ndugu yake fulani, mimi wallahi sisemi naye, ndo keshapa. Ndugu yake huyo anaitwa Nu'man ibn Bashiri, Nu'man ibn Bashir. Halafu pia aliapa, kaweka katika kiapo chake, wala yuslihu bainahu wa baina ukhtahu, Hataki suluhu baina yake na dada yake. Kwa hiyo kuna watu wawili hao kawakamia, akaapa kwa jina la Allah, sijui walimkera kiasi gani. Dini inasema wapatanisheni wanaogombana, yeye anasema wallahi mie sitaki nipatane na mtu. Sasa weye na Allah nani bora? Halafu unatumia jina lile lile la Allah, anayetaka lifanywe jambo bora, wanasema mimi nimeshaapa hilo, sishiriki, sifanyi. Tumesoma hapa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, tuftahu abwabu ljannati fi kulli yaumi ithnaini wa yaumi lkhamisi, milango ya pepo hufunguliwa kila siku ya Jumatatu na kila siku ya Alhamisi. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a, siku mbili hizi wakati milango ya pepo iwazi, panaandikwa misamaha huko juu, anaandikiwa msamaha wa dhambi zake kila mja wa Allah ambaye hana kosa la ushirikina, anamwabudu Allah bila ya kumshirikisha, basi kunatolewa hiyo ofa ya kuandikwa misamaha. We kama unajua, kama hujui, kazi za kiofisi zinafanyika huko juu kwenye mafaili yako. Tuftahu abwabu ljannati, inafunguliwa milango ya pepo, fi kulli yaumi ithnaini wa yaumi alkhamisi, kwenye kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Fayughfaru likulli abdin, huwa panatolewa msamaha kwa kila mja wa Allah, la yushriku billahi shay'a, ambaye anamwabudu Allah bila ya kumshirikisha chochote. Illa alladhi, isipokuwa haandikiwi msamaha mtu ambaye, zingatieni, watu ambao wanafanya ibada bila ya shirki wanapata hiyo ofa ya kuandikiwa msamaha sometimes. Lakini hata kama unafanya ibada na humshirikishi Allah, inakuwa ni kikwazo kwako kusamehewa kwa sababu ya kutokupatana, kufahamiana na ndugu yako Muislamu. Kwa hiyo msamaha unatolewa, wanaandikiwa watu wengi msamaha wenye kumwabudu Allah bila ya kumshirikisha. Illa alladhi, isipokuwa msamaha huu haandikiwi mtu ambaye hata kama si mshirikina na anafanya ibada, mtu ambaye bainahu wa baina akhihi shahnau, baina yake yeye na ndugu yake kuna magomvi, hawaelewani, hawasemeshani, wamenuniana. Waislamu inawezekana ni ndugu katika nasabu, au hata kama si ndugu katika nasabu, lakini ni ndugu katika dini. Wamenuniana, hawasemeshani. Hawa hata kama wanafanya ibada namna gani, Allah siku hizo huwa anawaambia watumishi, anziru hadhaini hata yastaliha, hawa wawili hawa wazuri, wana ibada nzuri, lakini pia hawana shirki, lakini hawaelewani. Hawa msiwaandikie msamaha mpaka watakapopatana kwanza. Sasa wewe unatenda, unasema mimi na huyu mpaka kaburini, tena nikifa kaburini kwangu asije. Suluhu zote zinapita, hutaki suluhu. Wewe utakuwa mtu wa ajabu sana. Inafahamika eh? Utakuwa mtu wa ajabu sana. Lile lililopewa kipaumbele wewe unaliondolea kipaumbele chake. Kwa hiyo ukinuniana na mwenzio, Allah anasema na yeye hakusamehe, anaakhirisha msamaha wake mpaka siku utapokutana naye. Na watu wanaondoka duniani wakaenda akhera wakaonana na Allah na makosa, makosa hayo yanakuwa hayana msamaha tena, ni hukumu na adhabu. Kwa hiyo wenye kununiana wasiosemeshana, Allah anasema andhiru hadhaini, wasubirieni, msiwaandikie msamaha hawa wawili, huyu na huyu, hawa acheni kwanza, hata yastaliha, mpaka wapatane. Sasa nyinyi huku mnatenda, mimi sitaki nipatane na fulani, mushkili unakuwa. Wallahu samiun alimun, Na tambueni Allah anasikia maneno yenu na anajua mpaka dhamiri za nyoyoni mwenu. Wallahu samiun alim, Allah ni mwenye kusikia na ni mwenye kujua. Yani yasmau liaqwalikum, anasikia maneno yenu. Msifikirie ndio yanaisha hivi hivi tu kienyeji, anayasikia na anayahifadhi. Na kwa sababu kayasikia na anayahifadhi, alimun biahwalikum, anajua pia na mazingira na hali zenu. Leo mmetenda, kuna siku watakuja kulipa kila kilichotendwa hapa. Kwa hiyo ni onyo kwa watu wanaofahamu, tabia hiyo haitakiwi. Thumma qala taala, halafu akasema Allah mtukufu, la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, Allah hawaadhibu, hawatii hatiani kwa sababu ya yamini zenu zile za kimazoea mazoea. Matamko yametamkwa ya yamini, lakini mtamkaji hajakusudia kuapa, ni mazoea tu ya matamshi. Ni kama mfano nimetoa hapa, nimekusubiri jana sijakuona, ah, wallahi nilighafilika ndugu yangu. Katumia neno wallahi, ni tamko la kasam, lakini hajakusudia kuapa. Au mtu anamwambia mwenzie wallahi nakupenda kwa ajili ya Allah, katumia neno hili la kasam, lakini hajakusudia kuapa. Sasa hapa huambiwi umetumia neno vibaya, utoe kafara tuliamini, hapana. Na Allah anasema kwa matamshi kama haya ambayo ni lahu, hayako serious nyoyoni mwenu, haya na yeye huwa anayachukulia. La yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, Allah hawaadhibu kwa sababu ya yamini zenu za kimazoea. Yaani maana yake la yuakhidhukum, hata waadhibu, hawatii hatiani au makosani, bima jara ala lisanikum, kwa matamshi yanayopita kwenye ndimi zenu tu. Min dhikri ismillahi, matamshi ambayo mnayataja jina la Allah, mnataja yale matamko ya qasam, wallahi billahi tallahi. Min ghairi qasdi alhalafi, munayatamka haya maneno hamkusudii kula yamini au kuapa. Kaqauli ahadikum, kama matamko ya mmoja wenu akisema bala wallahi, ndiyo wallahi, wallahi kweli. Kaapa, katumia neno la kiapo, lakini ni ada ya lugha kwenye jamii, watu mara nyingi husema hivyo, bala wallahi. Au mtu anasema la wallahi, hapana, wallahi hapana. La yaksidu bihi alyamin, anayesema haya maneno hakusudii kuwa anaapa yamini, anakusudia concentration na anakusudia ile inaitwa taukidi, kutia uzito maneno yake. Kwa maneno kama haya Allah haadhibu, hamtii mtu hatiani. Walakin yuakhidhukum bima kasabat qulubukum, lakini atatia hatiani mtu na hata muadhibu kwa yamini aliyoikusudia moyoni. Hasa hapa ninakula yamini na hapa yamini ikawa ni ya uongo au ikatumika vibaya, ataadhibiwa mtu. Kama mahala muhimu kwenye vyombo vya utoaji wa haki, mahakamani kwa mfano, mtu anatakiwa ape na anaapa kweli, lakini anaapa uongo. Anaapa, katakiwa atoe ushahidi, halafu baada ya kuapa akatoa ushahidi wa uongo, sio kweli. Huyu ana kesi. Kuna kisa kimesimuliwa cha marafiki wawili, tangu ujana wao wako marafiki mpaka wakawa watu wazima, kila mmoja kaoa kapata watoto, mpaka utu uzimani wakakutana hawa watu wawili, Wakasema, bwana, tudumishe urafiki wetu kwa kuwaozesha watoto wetu. Mmoja ana mtoto wa kike na mmoja ana mtoto wa kiume. Kwa hiyo mwenye mtoto wa kiume kaenda kumtakia mtoto wake mke kwa yule rafiki yake, ili kuuenzi urafiki wetu, basi tuwaunganishe hawa watoto wetu. Mwenye mtoto wa kike akakubali, akadai mahari paundi 50 za Kimisri. Baba wa mtoto wa kiume akatoa paundi 50. Yule bwana mwenye mtoto wa kike baada ya kushakupokea mahari kwa rafiki yake, akatokea mtu mwingine naye ana mtoto wake wa kiume, mtu ambaye yuko well off, tajiri, na kijana wake kijana wa kutajika, sio kijana ovyo ovyo tu, kijana ana maisha. Yule baba mwenye mtoto wa kike akaghairi kumwozesha mwanawe yule rafiki yake, mtoto wa rafiki yake, akachukua tena mahari kwa huyu mwenye pesa, na huyu ndo akamkubalia harusi. Yule wa kwanza akasikia hiyo ishu, akaenda akaambia, bwana, mbona nimesikia taarifa ambayo hairidhishi. Nini tena? Nimesikia kwamba umechukua mahari na unamuozesha binti yako mahala pengine. Sasa kwani mimi na wewe tuna makubaliano gani? Mimi na wewe tuna makubaliano tuozeshe watoto wetu na mahari nishatoa. Akaambia hujanipa kitu mie. Sio kwamba amrejeshee chake, kakataa kabisa. Bwana, mie hujanipa kitu, unao mashahidi? Mashahidi kweli hawakuweka, waliaminiana watu wawili tu wenyewe wakayajenga, alafu yamebomoka. Kwa hiyo mwenye mtoto wa kike yule aliyetoa mahari akaenda mahakamani. Mahakama ikawaita mlalamikaji na mlalamikiwa. Mlalamikaji anasema tumekubaliana na huyu bwana jambo kadha kadha kadha, na nimempa mahari shilingi paundi 50,000. Pauni 50. Bwana mwenye mtoto wa kike akakataa mahakamani, wallahi mimi sijazungumza naye hilo jambo wala hajanipa kitu. Sasa taratibu za kimahakama panapatakiwa mashahidi. Mlipokubaliana muliandikiana, hakuna maandishi. Alikuwepo mtu au watu walioshuhudia? Hapana. Sasa mahakama ifanyeje? Hatua ya mwisho iliyochukua mahakama, kwa sababu ni ya Waislamu, hakimu akawalisha yamini. Ndo maamuzi ya mwisho. Hata kwenye mahakama ya Kiislamu ndo inakuwa hivi. Yamini anafanywa Allah ndo shahidi. Yeye maana hafichikiwi na jambo, anajua kila kitu. Kwa hiyo mwenye mtoto wa kike kapanda mahakamani, kala yamini, wallahi alazim ma akhadhtu minhu shay'a, ninaapa kwa jina la Allah mtukufu sijachukua chochote kwa huyu bwana. Na aliyetoa naye kaapa, wallahi alazim a'taituhu 50 junaiha, naapa kwa jina la Allah nimempa paundi 50. Kesi dismiss, keshaachiwa Allah. Bwana mwenye mtoto wa kike anarudi, anateremka kwenye ngazi za mahakama, anajisifu, anaenda kwa watu wake kwa gogi, sema hata niweza wapi mimi hapa, mtoto wa mjini, zamani nipo kitambo, paundi 50 nishatumia, na binti yangu ninakwenda kumwozesha mwanamume anayefanana naye. Binti yake mzuri, kapata na mume handsome, ana pesa. Kaondoka kwa majivuno kabisa. Alipofika nyumbani anakuta watu wamekusanyika, baba yuko wapi? Kenda mahakamani. Tulikuwa tunakusubiri, binti anaumwa. Anaumwa Tangu lini mambo hayo? Si muda mrefu hapa kalala analalamika maumivu ya tumbo, sehemu ya ubavu wa kushoto. Haraka wakamchukua wakampeleka hospitali. Bi harusi hospitali hakuchukua muda mrefu kafariki.
Binti kafariki, kaashiwa Allah ndo kaamua hivyo. Wakafanya mazishi, taratibu zote za mazishi zimeisha, baba karudi nyumbani na yeye kaugua maumivu yale yale pale pale alipougua mwanao. Siku ya pili na yeye akafa. Yamini, kaapa yamini ya uongo, yani mahala pa kutoa haki. Basi hapa mtu anakuwa na ujasiri, anaapa kutoka moyoni kabisa, moyo wake unamtuma, anamkomoa fulani, ndo nini nikiapa? Si maneno tunatamka, anatamka maneno. Sasa Allah anasema anayemtia hatiani ni mtu anayeapa yamini, anakusudia hasa kuapa, halafu akafanya kiapo cha uongo. Huyu atamtia hatiani, atamchukulia hatua. La yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum, Allah hatakutieni hatiani na hata waadhibu kwa sababu ya yamini za laghu, ada tu ya maneno, matumizi ya lugha, lakini hamjakusudia kuapa. Walakin, lakini atawaadhibu na kuwatia hatiani. Walakin yuakhidhukum, atakutieni hatiani bima kasabat qulubukum, kwa kile ambacho moyo wenu umedhamiria hasa. Unajua hasa ninaapa hapa, ninatakiwa niape nimshuhudishe Allah, na ninachokiapia ni uongo. Ama yamini kama hiyo inaitwa yaminul ghamus, yamini yenye kuteketeza, itamdhuru mtu. Kama utaachiwa hapa duniani ujisifu kama alivyojisifu huyu, utajisifu, lakini kuna siku yamini hii itakutia matatizoni. Yuakhidhukumullahu bima qasadtum ilaihi, Allah atakuadhibuni kwa yamini ambayo mmeikusudia hasa. Wa aqadtum, na mlikuwa mmedhamiria hasa moyoni pale mlipokuwa mnaapa. Unajua ninaapa na ninachokiapia ninaapa kiapo cha uongo. Kiapo hicho ndicho kitakachomtia mtu kwenye hatia. Wallahu ghafurun halim, na Allah ni mwenye kusamehe na ni mpole. Ukijirekebisha mapema ukajiwahi, Allah anaweza akakubaliana na wewe. Yuakhidhukum bima aqada alqalb alayhi, atakuadhibuni Allah kwa kile ambacho kiapo ambacho moyo wako umekusudia hasa. Min alaimani, katika yamini, idha hanathtum fiha, munapoapa halafu mkenda kinyume na yamini zenu, Allah ataadhibu mtu. Wallahu ghafurun halim, na Allah ni mwenye kusamehe na ni mpole. Yani wasiul maghfira, Allahu wasiul maghfira, Allah ni mwenye kutoa msamaha sana, ni mkunjufu wa kusamehe. La yuajilu ibadahu biluquba, hawaharakishi waja wake adhabu, huwapururia mara nyingi. Iko siku ya kukutana nao ndo atakwenda kuwapa adhabu wanaostahiki kuadhibiwa, na atawadhihirishia msamaha wake waliostahiki kusamehewa. Aya inayofuata, lilladhina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhurin. Lilladhina yu'luna min nisaihim, kwa wale ambao wamewaapia wake zao. Yu'luna inatokana na neno al-ila, na al-ila maana yake ni kiapo, yamini. Kwa hiyo watu wanaume ambao wamekula yamini kuhusiana na haki za wake zao, yani mwanamume anamwambia mkewe kwa kiapo, kwa jina la Allah, mimi na wewe tutakaa kama mtu na dadake, wallahi sikupi haki yako ya kimwili. Hajamwambia nimekwacha, lakini anamuapia hampi haki lile jambo la kawaida la mke na mume. Na huyu naye Anajidai kutimiza yamini yake, kuipa haki yamini yake. Sasa huyu mwanamke anakuwa kakaa tu kwenye mataa, hajui kaachwa, hajaachwa, anatakiwa, hatakiwi, hajaambiwa kuwa kaachwa, lakini mwanamume anaambia mimi bwana na wewe tutaka hivi hivi tu. Sasa kiapo hiki kina madhara, kikatolewa uamuzi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwanamke aliyefanyiwa hivi hatua gani achukue? Tarabusu arba'ati ashhurin, mwanamke asubiri kwa muda wa miezi 4. Hiyo hali ya kutengwa ikiendelea kwa muda wa miezi 4, basi hapo atabidi achukue hatua. Fa in fa'u, kama wa waume kabla ya huo muda, fa inna Allaha ghafurur rahim, basi Allah ni mwingi wa kusamehe na mwenye rehema. Yani Uislamu umekuja kumkomboa sana mwanamke. Wanawake kabla ya Uislamu, wakati wa ujahilia, walikuwa wanaishi kwenye mazingira duni sana, wanadhalilishwa. Uislamu ndo umekuja kuwakomboa wanawake na kuwapa haki zao, utu wao, heshima zao. Na kuanzia hapa na tunakoenda, yanazungumzwa sana mambo ya kwenye familia, mahusiano kati ya mume na mke, mambo ya ndoa, talaka, eda na vitu kama hivyo vinazungumzwa hapa, muwe makini. Sasa hivi kwa sababu dini imekuwa ngeni, hatuishi kidini, mengi yatakayozungumzwa hapa hayako implemented kwenye jamii yetu, hayatendwi. Japokuwa yameagizwa yatendwe, hayatendwi mengi. Kwa hiyo kulikuwa kuna mtindo huu, akiudhiwa mwanamume na mkewe anachukua hatua kali, au inaitwa maamuzi magumu. Anaapa yamini kwa jina la Allah kwamba hatompa haki zake. Sasa aliyenyimwa haki zake, sharia ikaja akaambiwa hii hali ivumilie kwa muda wa miezi 4, tarabusu, pasubiriwe arbaati ashhurin, miezi 4, avumilie hiyo hali kwa muda wa miezi 4. Kama aliyeachwa anakaa kuruu 3 eda yake, aliyefiwa miezi 4 na siku 10. Tumesema hizi zote zimefuatana, aya zinazungumzia masala hayo. Hapa imeanza hii ya kiapo, mwanamume kaapa kwamba hatokaa na mkewe kama mke na mume, hampi haki yake ya ndoa. Mwanamke asubiri kwa muda wa miezi 4. Fa in fa'u, wakajirudi hawa waume, fa inna Allaha ghafuru rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe na ni mwingi wa rehema. Maudhi ni jambo la kawaida nyumbani, lakini waliopewa nguvu wasitumie madaraka na nguvu zao vibaya, wasipitilize mipaka. Allah naye akaingilia kati, akatetea haki za ambao watakuwa wanyonge. Wa in azamu talaqa, na ikawa kwa kumtenga huko au kumwapia huko mtu kaazimia talaka. Azma ni jambo liko moyoni mwa mtu, huwezi kulijua. Wa in azamu talaqa, ikiwa wameazimia talaka, fa inna Allaha samiun alim, waelewe watu Allah anasikia wanayoyasema na anajua mpaka dhamiri zao moyoni. Kumwambia maneno haya unamaanisha nini? Binadamu hawezi kujua kilichoko moyoni mwa binadamu mwenziwe mpaka aulizwe, adadisiwe, aseme nilimaanisha hivi, nilimaanisha nimemchoka, simtaki. Basi fanya hivi hivi hivi, yanyooshwe mambo yakae sawa. Lakini binadamu hajui. Allah aliyemuumba binadamu anajua. Kasema mkiwa mna dhamira mbaya, Allah anajua maneno mnayoyasema, Allah anayasikia. Sami'un biaqwalikum Au samiun li aqwalikum, Allah anasikia maneno yenu. Alimun bi ahwalikum au bi asrarikum, anajua hali zenu na nyoyo zenu pia zimekusudia nini. Dhakara taala fil ayati sabiqa, Allah ametutajia katika aya zilizopita baadhi al-amradhi al-ijtimaiya, baadhi ya maradhi ya jamii. Jamii huwa inaugua. Katika aya zilizopita Allah ametutajia baadhi ya maradhi ya jamii, allati, maradhi ambayo tankharu jisma al-umma wa tahillu ghaira al-jamaa, maradhi haya yanadhoofisha mwili wa umma. Yani umma kama mwili wa kiumbe hai, basi mwili huu unakuwa dhaifu, unadhoofika. Na ukidhoofika huu mwili, basi ile aibu ya jamii huwa inajitokeza nje nje. Yani kama imevuliwa nguo, hii jamii iko utupu. Watawaqu bainahum aladawa walbaghdha, maradhi hayo yaliyotajwa huku nyuma kama hayo ya pombe, kamari na mengineyo, jamii inadhoofika, inakashifika, kama inakuwa iko uchi vile, tukiipigia mfano wa mwili. Kwa hiyo jamii hiyo huwa inajiaridhia kwenye mambo ya kuwa na uadui mkubwa, chuki, magomvi, vifo vya haraka haraka. Utasikia huyu kapigwa kisu, huyu kachomwa moto, huyu kanyongwa, huyu kafanywa hivi. Jamii inaathirika, inaugua maradhi hayo na inakashifika, inakuwa si ya kistaarabu. Kal khamri wal maisiri, kama ikishamiri katika jamii husika unywaji wa pombe sana na michezo ya kamari, inaleta maafa. Thumma intakala ila alhadithi, halafu baada ya kupewa matatizo hayo kwenye jamii, aya zikaelekea kwenye maongezi mengine, anil usra. Sasa aya zinatuelekeza kwenye maongezi ya kuzungumza hali ya familia, hali ya usra, familia ambayo itakuwa ina baba na mama au mume na mke na watoto. Hii ni kama mbegu ya kwanza au tufali moja linalojenga jamii kubwa. Tukiichukulia kwa mfano wa jengo, basi tufali moja moja linalojenga kuta za jengo la jamii ni hii familia moja moja. Familia zikiwa nzuri pahala, zinatengeneza kijiji kizuri, watu wake ni wazuri. Ukisifiwa mji au ikisifiwa nchi kwenye Qur'ani, haimaanishiwi ni ardhi au miti iliyoota juu ya ardhi, ni uzuri wa watu wa ardhi hiyo. Na kama imesifiwa kwa ubaya, basi ni ubaya wa watu wake, sio ubaya wa ardhi yenyewe. Watu jamii yenyewe walevi, wacheza kamari, wazinifu, wezi, si waaminifu, waongo. Hayo ni maradhi yanaifanya jamii iwe imekashifika, chafu, mbaya. Kwa hiyo aya zimetutajia habari ya matatizo yanayoikumba jamii ikawa jamii mbaya. Halafu zinazofuata ni aya zinatupa sura ya jamii ambayo ile familia zake moja moja wasifu wake unavyotakiwa uwe, na utakapokuwa haukuwa hivyo, pia tunapata picha ya madhara gani yanapatikana. Jamii hujengwa kama yanavyojengwa majiji, vijiji au nyumba moja moja. Jamii nayo hujengwa. Wakitaka wenyewe wanajamii kuijenga jamii yao, inajengwa, inakuwa ni jamii nzuri, wakaipamba, wakafanya decoration wanavyotaka, wakapata mji bora, nchi bora, kwa sababu ubora wa watu wake ndio unaofanya hiyo nchi isifiwe kuwa ni nchi bora. Na pia huharibiwa.
Na kama itaharibiwa hiyo jamii, basi vile vile ndo unapoonekana ubaya wa jamii husika. Kwa hiyo ukoo, yani familia moja moja yenye baba na mama na watoto, hii ndiyo tufali moja linalojenga jamii kubwa. Imezungumziwa vizuri sana kwa ufasaha. Bi'tibari annaha nawati, kwa kuzingatia kwamba hii familia hii, nyumba moja hii ni kama mbegu au kokwa. Annaha nawatu lula, ndiyo mbegu ya kwanza, libinai lmujtamai alfadil, mbegu ya kwanza inayotengeneza jamii bora ni hii nyumba moja, familia moja, usra moja. Kama nyumba na nyumba, watu wake wazuri, wakaambukizana hapa kijijini, wakatengeneza mazingira yao, wakawa nyumba za hapa za watu wema, hichi kijiji kinakuwa kijiji chema, au kama ni mji unakuwa mji mwema, na hatimaye ikiwa ni nchi basi itakuwa ni nchi njema. Uzuri wa taifa ni ubora wa watu wake, watu wa kweli, waadilifu, waaminifu, wamekinai, wachapakazi, wasomi, wacha Mungu. Mji utakuwa mzuri, umepambika. Lakini hauwezi kuwa mji mzuri wa watu walevi, wala rushwa, wezi, wauaji, waongo, kila baya wamebeba. Haiwezekani ukapatikana mji mzuri. Nadhani nafahamika, eh? Shekhe anasema, sio mimi, si maneno yangu. Anasema intakala alayatu, aya zimetugurisha, zimetupeleka ila alhadithi anil usrati, zinatupeleka kuzungumzia masala ya familia. Bi'tibari annaha nawatu alula, kwa kuzingatia kuwa familia ndiyo mbegu ya kwanza libinai almujtamai alfadil, inayojenga jamii bora. Familia moja moja zikiwa nzuri zinatengeneza, zilipokusanyika hizi familia, jamii bora. Fabisalahi lusrati, kwa kutengenea ile familia moja, ukoo mmoja ule, yaslihu lmujtamaa, basi jamii nzima itakuwa imetengenea. Familia moja moja zikiwa nzuri, zimekusanyika, zinatengeneza jamii bora nzuri. Wabifasadiha, na kinyume chake, zikiharibika hizi familia moja moja hizi, kila nyumba ina watu makhabithi wabaya. Familia moja moja zikiwa mbaya, yafsidu lmujtama, jamii yao pana itakuwa yote ni mbovu, imeharibika. Watu walikutwa na Uislamu wakiwa kwenye mambo mabaya, wako kwenye ujahilia. Uislamu ndo uliokuja kubadilisha hali, ukatengeneza watu bora, likapatikana taifa bora, likaufundisha ustaarabu ulimwengu. Ilikuwa ni mujtamai mbaya, lakini ulipata wajenzi wakaubadilisha, wakajenga mujtamai mzuri. Mujtamaa mzuri ule umepata watu waharibifu wakauharibu. Sasa hivi tunapata na tunakuza mujtamai mbaya kila siku. Sijui mnanifahamu. Wabtadaa min ahkami lusrati, aya hizi tunazosoma hapa zimeanza kuzungumza hukumu za ukoo, yani familia moja hii yenye baba na mama na watoto. Bil alaqati zawjia, imezungumzia maungamanisho, mafungamano ya kindoa. Wanabaha ala dharura, na aya zikatutanabahisha ulazima an yakuna likhtiyari ala asasi dini. Aya zimetufahamisha mnapotaka kujenga hii usra, hii familia hii, basi mchague pea nzuri, zenye misingi ya dini. Tumezungumza darasa zilizopita, mwanamme anatakiwa anapotafuta mke atafute mwenye dini, na mwanamke anapokaa akahesabu riziki imekuja, asiangalie riziki tu imekuja, atafute mchumba mwenye dini. Dini ndio iwe kitu cha kwanza, kigezo cha kwanza, maana ndio msingi mzima wa maisha ya watu. Hivyo vitu vingine vyote muhimu, lakini vije baada ya dini. Litadhilla alalaqati muwathaqatun birawabiti almawaddati, ili idumu hiyo ndoa, hayo mafungamano ya mke na mume yadumu katika uimara wa vifungo almawaddati vya mapenzi. Wakishakuwa na imani ya dini, wana mapenzi naturally yale ya kiimani, kama tulivyosoma huko nyuma, walladhina amanu ashaddu hubban lillahi, watu wenye imani ya kweli wana mapenzi ya dhati kwa Allah. Kwa hiyo watu waliokuwa wana mapenzi kwa Allah hawapendi kumuudhi. Wakikutana hawa wenye mapenzi kwa Allah wote, basi na wao pia watakuwa wako kwenye mapenzi tu. Mefahamiana eh? Warahma, na kuoneana huruma, walikhlasi, na yote yatakayojiri kwenye maisha yao yatakuwa yanafanywa kwa ikhlasi, kwa sababu wanayafanya leo katika maisha ya dunia, lakini wanatengeneza mazingira ya kwamba wanachokifanya leo kiwe kinafaa kulipwa kesho watakapokutana na Mola wao. Kila wanachofanya wanafanya kwa ikhlasi. Maridhiano, maelewano, kuvumiliana, kunasihiana inatokea. Kila mmoja anamfikiria kheri mwenzake na anasononeka anapokuwa mwenzake yuko kwenye matatizo. La kwanza ni dini. Mapenzi yao baina yao viumbe na muumba wao ndiyo yanayotengeneza mapenzi baina yao wenyewe kwa wenyewe. Falmushrikatu, tumekatazwa kuoa mtu mumin na mshirikina kuoana, kwa sababu mshirikina la yahilu laha, si halali kuungamanika na mtu mwenye imani. Mshirikina la yahilu laha an takuna fi hijri lmuslim, mshirikina haifai kuwa katika mafungamano au mahusiano na mtu aliyejisalimisha kwa Mola wake. Mshirikina hamwamini Mungu mmoja. Mumin kajikita kumwamini na kamkinai Mungu wake mmoja. Hawawezi kuiva chungu kimoja hawa. Walmu'minatu, na mwanamke muumini, la yahilu laha, si halali kwake vile vile, an takuna tahta sultani rajuli almushriki. Mwanamke mumin kama ni kweli anajua thamani ya imani yake, si halali kwa mwanamke muumini kujiweka chini ya usimamizi wa mwanamume mshirikina, akasema huyu ndo mume wangu, nitamsikiliza na nitamtii. Utamtii na kuburuzia kubaya. Ulaika yaduuna ila nari. Kwa hiyo kwa muumini mwenye imani yake, mwanamke mwenye imani haisaidii, haifai yeye kuwa chini ya uangalizi akaongozwa na mwanamume mushriki kwenye ndoa. Walihadha, kwa sababu hiyo, harama lislamu zawaja bilmushrikati, Uislamu umeharamisha Waislamu wanaume kuoa Waislamu wanawake washirikina. Umeharamisha Uislamu kwa wanaume waumini kuoa wanawake washirikina. Watazwiji almushrikina, na pia Uislamu umewaharamishia waumini kuwaozesha wanaume wao bilmu'minati, kuwaozesha wanaume washirikina bilmu'minati, na wanawake waumini. Msiseme riziki imekuja imekuja kwa sababu ana pesa, lakini hana dini. Hivi ndiyo vitu vya msingi vya awali kuanzia kwenye familia vimeanza kuzungumzwa kwa ufasaha kabisa. Thumma bayyana fi hadhihi alayati, halafu Allah kwenye aya hizi tunazosoma hapa anatubainishia. Thumma bayyana, Kisha anatubainishia Allah fi hadhihi alayati, katika aya hizi alkarima tukufu, baadhi alamradhi, baadhi ya magonjwa, allati, magonjwa ambayo tahillu bil usra, yanayoukumba ukoo au familia. Kwenye familia mnakuwa mna magonjwa. Watahaddada kainuha, watahaddada kiyanuha, watahaddada kiyanaha, fadhakara minha al-ila. Katika magonjwa yanazikumba familia, na aya hizi zikatufafanulia ni yale ambayo yanagusa kwenye sehemu ya ndoa na yakatawaliwa na hivi viapo, al-ila, viapo. Mwanamme anafanyiwa ya kufanyiwa, anakasirika mpaka hasira zinampelekea kufanya mambo kama haya, anaapa sitofanya jambo fulani kwa sababu ya ghadhab. Alafu muda uwe haujulikani. Uislamu ulipoweka mpaka wa talaka, aya ambayo tutaikuta huku mbele, siwezi kuikimbiliza, lakini natoa mfano. Uliposema at-talaqu marratani, talaka ambayo mume anaruhusiwa kumrejea mke wake ni mara mbili tu. Uislamu unakupa fursa ya kwanza umetoa mkarejeana, ya pili ukatoa mkarejeana. Baada ya hizo mbili, kama mnatakana, mrekebishe kasoro zenu, mkae vizuri. Kama hamtakani, basi muachane kwa wema. Ikitoka ya tatu huruhusiwi tena kumrudia. Hikma ya Uislamu kuleta ile kanuni au sharia, wakati wa ujahilia zilikuwepo ndoa, watu walikuwa wanaoana na pia zilikuwepo talaka, lakini hakukuwa na kipindi au hakukuwa na limit ya talaka. Katika magonjwa yaliyokuwa yanazisibu familia huko nyuma kwenye ujahilia, na kwa sababu wanawake walikuwa hawana thamani, mwanamme anaweza hata akamwacha mkewe mara 1000. Akikerwa na mwanamke anamwambia, nitakuadhibu maisha yako wewe hapa duniani, sikai na wewe kama mke wala sikwashi ukaolewe kwengine. Sasa ilikuwa talaka haina limit. Anampa talaka mke, anakuwa kwenye eda, haruhusiwi kutoka akenda akaolewa na mwanamume mwingine. Eda ikikaribia kuisha, anamrejea, anakuwa ni mke wake, lakini hampi haki zake. Akesha anamtwanga talaka, anakuwa yuko kwenye eda, hana mahusiano naye. Ikikaribia kuisha eda, anamrudia, anakuwa ni mke wake. Anampiga tena talaka, haina limit. Sasa wanawake walikuwa wanaadhibika, ndio kweli wanayo maudhi, lakini tumeambiwa tuvumilie. Yameshindikana tena, yakakunyima wewe uhuru na yakatishia usalama wa dini yako, ndo Allah akaruhusu hiyo talaka. Maana dini ya mtu ni muhimu. Ukiona kuishi na huyu dini yangu iko mashakani, nitakufuru kwa sababu ya mapenzi, basi bora ulinde imani yako kuliko kung'ang'ania mapenzi. Umefahamiana? Imani yako ni kitu muhimu sana. Lakini hii kuwekwa idadi mara mbili inatosha. Kama mara ya kwanza itakuwa ni adabu, na kama kweli anakutaka atajichunga isije ikatoka nyingine, atarekebisha matatizo yake. Kama si jambo la kuua tena lisilobudi, ikikutoka ya tatu ndo huruhusiwi tena kumrejea, mpaka kwa utaratibu ambao hizo aya huko mbele zitatuelekeza. Sasa ikawa maratani, mara ni kwamba unaitoa talaka, halafu yakipita maelewano, mkiridhiana, mnarejeana. Kuanzia kutoka talaka mpaka mmerejeana, hiyo ndo inahesabika mara moja mmeshaachana kwenye maisha yenu ya ndoa. Mnanifahamu vizuri? Maana jinsi jamii yetu ilivyokuwa mbovu, kama shekhe anavyosema, kuna maswali ya ajabu ajabu utaulizwa. Kama talaka sita, Sita vipi? Kwa sababu alimtamkia talaka nyumbani, alipotoka nje siku ya pili kakutana na jamaa yake, auza vipi, hajambo shemeji yangu, ah, nimemwacha. Wengine wahesabu na ile talaka, ukitamka tu ndo talaka. Sasa hata kama unaitamka mara milioni, si ndo umeshamwacha? Kitendo cha kumwacha kishafanyika, limiti yake hii mpaka umrejee ndo inasabika mara moja hiyo, mshaachana. Lakini kama nimekuacha, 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 usihesabu mara yaliyotamkwa matamko. Kishamwacha ndo kishamwacha tayari, sio mkewe. Lakini kuna sharia ya eda, atakuwa yuko kwenye eda. Kukariri hili tamko haina maana ndo idadi ya talaka. Anazileta tu 6, 7, 10, 15. Kamwacha halafu akatamka au akafanya utaratibu wa rejea, akamrejea, hii ndo mara moja. Mnanifahamu eh? Likifanyika zoezi hili mara mbili, kuacha na kurejea, kuacha na kurejea, muchukue tahadhari lisije likatoka jingine. Ikikutoka ya tatu ndo hamruhusiwi kurejeana. Na hii ilikuja kunusuru haya mateso waliokuwa wanapata wanawake. Ikishatoka hiyo ya tatu, atakuwa yuko huru baada ya eda kuisha kwenda kutafuta mume mwingine, labda huko atapata mwenye mapenzi na yeye, wakakae vizuri. Hapa alikuwa anaishi vibaya, anaweza akapata mwingine wakaishi vizuri. Kwa hiyo hii kuwapa hii ni magonjwa, ni matatizo katika matatizo ya familia zetu nyingi. Kumwapia mwanamke sitokaa na wewe kama mke, sasa hajui kaachwa mke wa mtu. Jengine, gonjwa jingine wa talaq, talaka ile sarihi ambayo iko wazi, mume kamwacha mkewe. Wal khul'i, na hii khulu. Khulu ni mwanamke mwenyewe kachoka, yeye ndo anotengeneza mazingira ya kujitoa kwenye ndoa. Wabayana alilaj, maradhi yote haya ya familia, aya hizi zimebainisha tiba yake. Tatizo hili linatatuliwa hivi, na tatizo hili linatatuliwa hivi, na tatizo hili linatatuliwa hivi. Bayana alilaj an-naji', aya zimebainisha tiba tosha limithli hadhihi almashakil, kwa mfano wa mashakil kama haya yanayozikumba familia, allati tataqawadhu alladhi tuqawidhu bibayani alusra. Matatizo kama haya yanakuwa yanafafanua, yanatupa taaluma ya namna gani ya kuhendo mahusiano ya hizi familia zetu au ndoa zetu. Kwa hiyo aya hii ya 226 Allah amesema lilladhina yu'luna min nisaihim, kwa wale waliowaapia wake zao, waliokula yamini kuhusiana na mahusiano yao na wake zao, wake hawajijui wakoje wakaeje, wakaambiwa vya kukaa, tarabusu arbaati ashhurin, wavumilie wakae hapo kwa muda wa miezi 4. Fa in fa'u, waume zao wakirudi, roho zikarudi, fa inna Allaha ghafuru rahim, kurudi ni jambo bora, Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Wa in azamu talaka, lakini hawa waume ikiwa kwa kitendo kile wameazimia talaka, fa inna Allaha samiun alim, wajue Allah anajua dhamiri zao nyoyoni. Ulifanya hivi kwa kukusudia nini? Wewe hata ukizuga kwa watu ufahamu kuwa Allah anajua moyoni mwako nini umekusudia. Sasa umuogope zaidi Allah kuliko kuwaogopa watu. Wa in azamu talaka, kama wameazimia talaka, fa inna Allaha samiun alim, ieleweke Allah ni mwenye kusikia yanayosemwa na watu na anajua dhamiri zao vile vile. Kwa leo tufikie hapo. Aya hizi tutakuja kuzifafanua kwenye darsa inayofuata insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala taj'alu Allaha 'urdatan liaymanikum, musijalie jina la Allah kuwa ni kikwazo cha kuto kufanya mema.
Kwa sababu ya yamini zenu mlizoapa kwa jina lake. Kwa sababu ya yamini, antabarru, yamini zikakuzuieni kufanya wema, watattaku, na zikakuzuieni kuishi kiucha Mungu, watuslihu baina nasi, na zikakuzuieni kusuluhisha baina ya watu. Wallahu samiun alim, Allah ni mwenye kusikia na anajua kila kitu. La yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, Allah hata waadhibu kwa sababu ya yamini zenu za laghu, kawaida ya lugha, urfu nasi. Walakin yuakhidhukum bima kasabat qulubukum, lakini atakuadhibuni kwa sababu ya yamini mlizozikusudia hasa nyoyoni kwamba mnaapa, alafu yamini mkaziendea kinyume. Wallahu ghafurun halimun, na Allah ni mwenye kusamehe sana na ni mpole kwa waja wake. Haadhibu haraka haraka kwa baada ya kukosea tu. Allah anasubira sana. Unaweza ukamkosea akakupururia we, ikatazama umaliziaji wako. Kwa leo inshallah tufikie hapo. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Maalim.
Tujalie mtu amemuoa mwenyewe ndani ya wiki moja tu au wiki 2, anasema hataki, kakaa kwa kikao, bado hataki, mahari yenyewe ni milioni 2,
Usifanye haraka shekhe, hayo masala kwenye hizi aya hapa zilizofuatana yatapata majibu yake. Usikimbilize inshallah.
Lakini ananitesa sana huyo, ananitesa huyo.
Yanakutesa.
Na siku ya tatu alipomuoa nimekaa naye, anamwambia umeolewa, sitaki, lakini sitaki.
Basi inshallah jawabu zake zitapatikana kwenye hizi aya zilizopo hapa mbele inshallah. Naam.
Mshirikina hawezi kumuoa mtu, Muislamu hawezi kuoa mshirikina, na vile vile ni mtaki. Sasa nilikuwa naulizia kwamba katika jamii yetu huwa tuna hao watu waganga wanakwenda kwa waganga, wanasema kauli kwamba ushirikina. Sasa ushirikina huu unauzungumza huyu wanakwenda kwa waganga, uchifu, wanaoleta makombe au ndio maana ya
Nimekufahamu shekhe, swali lako. Wanaita kwa Kiswahili cha sasa swali mtambuka. Kiini cha aya na mazingira ambayo aya zilishuka, walikusudiwa washirikina ambao wanaabudu asiyekuwa Allah. Wana masanamu yao wameyaita majina Lata, Uza, Manata, Hubal. Wengine wanaabudu vinyamkela maporini huko kwenye mizimu, mapango, ndo kunako miungu yao wanaenda kufanya ibada. Yani huko ndo wanaenda kuabudu na kuomba. Watu kama hawa ndo waliokusudiwa na aya. Hawa washirikina tunaoorodhesha sasa hivi wanaofanya amali za kishirikina, kama utawapiki utaweza usipate muumini hata mmoja. Maana hata mimi nitaitwa mshirikina, wewe utaitwa mshirikina. Tunakuja msikitini, adhana ikisomwa, tunaswali, tunafunga. Lakini kwa maana ya siku hizi ya ushirikina hutompata Muislamu hata mmoja. Ni kama vile tu hadithi zilivyosema, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Wewe una Mungu wako Allah ndo unamwabudu.
Unakwenda kumuoa mtu yeye Allah hamtambui, ana Mungu wake mwingine anaitwa Rama pengine. So wajua kuna Mungu anaitwa Rama au Ram. Kwa hiyo aya zimeshuka zimekataza hilo. Hawa Waislamu washirikina wengine ambao ushirikina wao una shubha wanaweza wakatoka. Ukijiridhisha unaweza kumnyoosha huyu, sawa. Ukiona atakunyoosha wewe, bora uachane naye mapema tu. Umeambiwa uchague, jitahidi kuchagua mwenye dini na tabia. Maana hata mwenye dini anaweza kuwa na tabia mbaya, lakini Mtume ametoa maelekezo, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fasawijuhu, akikujieni mtu mchumba kaja kuposa, mchunguzeni kwenye dini yake na tabia yake. Mukiridhishwa na dini yake na tabia yake, muozesheni. Illa tafaluhu, kama hamkutumia vigezo hivi, takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, itakuwa mnatengeneza fitna tu katika hii ardhi na ufisadi mkubwa. Kwa hiyo ni dini na tabia. Kama hakuna neat 100%, basi angalau ukipata 75% inakidhi haja. Wallahu a'lam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kidogo samahani, naomba hiyo aya ya 224 kwa jina la sahaba aliyeapa kumwambia kwamba
Jina la sahaba aliye hapa?
wala tajalu llaha urdatan liaymanikum tabarru wa tattaqu wa tuslihu baina nnas wallahu samiun alim. Sema kuna sahaba aliyeapa ndio kushuka aya, au kuna mtu aliyeapa ndio kushuka aya hii.
Na mimi nishamsahau jina lake mpaka nifungue tena. Lakini si umechukua hapo hapo au wewe huna kifaa? Si unaweza kwenda kupitia tu baadaye.
Sina kifaa.
Kama sikosei itakuwa ni Nu'man ibn Bashir.
Huyo alioapiwa, huyo ndo alioapiwa.
Ndo aliyeapa kwamba hatomsemesha Nu'man ibn Bashir. Abdullah ibn Rawaha aliapa hatosema na Nu'man ibn Bashir. Na pia huyu huyu Abdullah ibn Rawaha aliapa kwamba hatosuluhisha baina yake na dada yake, yani hataki suluhu baina yake na dada yake, wakati Allah amesema fasulhu khair, sulhu ni jambo jema. Kwa hiyo kasema kaapa na akawa anataka aitimize, aitendee haki yamini yake.
Naam.
Hapa kwenye hivi kuondosha ile kiapo, umetaja mtu atoe alishe maskini 60, maskini 10 au avishe maskini 10, ukasema anafunga, lakini kwenye kufunga hujataja eza mtu afunge kama mwezi.
Sasa si siku 10, 10.
Maana ile haijatajwa kabisa.
Siku 10.
Shehe, kulikuwa na swali hapa kwenye mtu kuvunja kiapo chake ambacho alikiapa kwa kutotenda wema. Inakuwaje mtu huyu alifanikiwa kuvunja kiapo chake, lakini hakufanya ile kafara ya kiapo mpaka anafikia kufariki? Hukumu yake inakuwa iko vipi?
Sijakufahamu.
Yaani ameapa, tuseme kwa mfano kutomsalimia jirani yake, lakini akaja akafahamishwa akakubali kwamba kiapo chake maana yake kinavunjwa kwa kafara, lakini sasa mpaka anafikia kufariki yule mtu hajaipitisha ile kafara, lakini alishakivunja kile kiapo kwa kuondosha kile kiapo. Je, hukumu yake inakuwa iko vipi?
Hukumu yake iko kwa Allah, inategemewa kuwa atasamehewa. Maana mwingine hiyo kafara inamshinda, hawezi. So unajua kuna mtu alimwita mkewe, kamfananisha mkewe na mama. Mtume kesi kwake ikawa nzito, ikamshinda, mpaka muhusika mama mwenyewe akaelekea kwa Allah akaomba, Allah ndo akaleta ufumbuzi sasa kwenye Suratul Mujadila. Yule bwana akapewa adabu yako kabla ya kukutana na mkeo, lisha maskini 60. Akasema sina uwezo. Na kweli maskini lofa, kafanya kosa kubwa, lakini uwezo huo hana. Akaambiwa basi acha huru mtumwa kwanza. Sema mtumwa nitamiliki wapi? Hana uwezo. Lisha maskini 60. Sema hapa Madina nzima maskini wao ndo mie. Sasa maskini mnacho cha kuwalisha maskini 60. Basi funga siku 3. Anasema Mtume, afya yangu mbovu, mimi siwezi kufika hata saa 6 bila ya kula, siwezi kufunga. Sasa Mtume akatoa yeye tende, akamwambia basi hizi chukua kazigawe kwa maskini 60. Akamwambia Rasulullah, mimi mwenyewe na familia yangu tunahitaji zaidi hizi tende. Yaani Mtume kacheka, hata hajaonekana kucheka kama walivyocheka siku hiyo. Akamwambia basi chukua, nenda kale na wanao. Kwa hiyo yeye ndo kafanya kosa, hata ile adhabu asema apewe yeye akale kwake, kapewa. Sasa mazingira Allah aliweka hizi sheria mwenyewe anajua kwamba huyu hili jambo haliwezi, no, huyu anaweza. Anayefanya jeuri anamjua, na alikuwa akashindwa kwa sababu ya mazingira anamjua. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna.